Mtakatifu. Asante ni kwa sababu ya uaminifu wako, asante ni kwa sababu ya wewe kuwa Mungu hata pamoja na sisi na siku hii ya leo, katika jina la Yesu tunakushukuru na tunakutukuza. Tunaomba kusamehewa kwa dhambi na makosa, tutakaze asubuhi ya leo Mfalme, na ili dhabihu zetu na sala zetu zikawe manukato kwako hata na siku ya leo, katika jina la Yesu. Tunakuabudu na tunakupenda. Tumekuja kutangaza ukuu wako, tumekuja kutangaza ya kuwa wewe ni Mungu, tumekuja kusema hakuna aliye kama wewe katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tunatangaza sisi hatuwezi bila wewe. Kwa hivyo pata njia yako Roho Mtakatifu wa Mungu kwa kila nafsi na kwa kila moyo katika jina la Yesu Kristo. Katika ibada ya asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu, tunakupatia nafasi ya kwanza ukatawale kwa njia kuu na ya ajabu. Tunakupenda na tunakuheshimu. Tunaomba kibali chako asubuhi ya leo na tunaomba mbingu iliyo wazi, tuelekeze kadri na mapenzi ya roho yako Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Tunakupenda na tunakuheshimu, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Tunakushukuru Mfalme.
Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako we Baba, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako we Baba, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako we Baba, nasema asante.
Yaani kutukaribishia aliye na neno akafanya jambo hilo.
Tuamini na tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, ni mara tena Mfalme, tuko mbele zako tukilitukuza na kulienzi jina lako takatifu. Asante ni kwa sababu ya uaminifu wako hata sasa tumekuona ukiwa Mungu mwema juu ya maisha yetu. Tunajua una kusudi na maisha yetu Mfalme, na ndiposa umetuleta umbali huu Jehova. Nasi tunanyenyekea chini ya uwepo wako asubuhi ya leo na mchana wa leo, tukigojea kutoka kwako mwaminifu na wa kweli, tukitaka kujua unasema nini juu ya maisha yetu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Kama ni kutuinua, tuinue mara tena Mfalme. Kama ni kutufinya, utufinyange mara tena Mfalme. Kama ni kututia nguvu zaidi na zaidi, tuko tayari Jehova, kwa utukufu wa jina lako. Ni asante ni kwa sababu ya mnenaji hata na asubuhi ya leo tunamkabidhi mikononi mwako Mfalme. Asante ni kwa sababu ya kile ambacho umeweka ndani ya moyo wake Mfalme, na ili tukakisikia Jehova. Ni asante ni kwa sababu ya mafuta ambayo yanatiririka juu yake Jehova, ambayo ni mabichi hata na asubuhi ya leo. Tunakutukuza tukikuenzi tukisema ni asante. Tunakutukuza ni kwa sababu ya uaminifu wako hata sasa. Tunakupenda na tunakuheshimu, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Bwana asifiwe, atukuzwe Yesu. Kama tunaonana, wacha tupungiane mikono. Haleluya! Ambia jirani yako uko tayari kusikia neno la Bwana. Uliza mtu uko tayari kusikia neno la Bwana. Haleluya! Nitahesabu tatu, tutashangilia Bwana na utukufu na sifa zitamrudia Bwana. Haleluya! 1, 2, 3, shangilia Bwana. Haleluya! Haleluya! Haleluya!
Ya, asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Mama Paulo, Bwana asifiwe. Sasa wote ambao wako nyuma ya Mama Paulo wakuje hapa. Mama Paulo, Bwana asifiwe. Wote walio nyuma ya hiyo dada wakuje upande huu, tutashukuru sana. Ya, na wasalimu mara tena kwa jina la Bwana. Hamjambo.
Hatujambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni asubuhi njema, wiki ya tatu ya mwaka wa 2024, na tunashukuru Bwana kwa sababu ametusaidia kuwa nyumbani mwa Mungu mara tena asubuhi ya leo, mahali ambapo naamini kwamba Bwana ataweza kutuhudumia. Ni furaha yangu kuchukua muda huu na nafasi hii kuwakaribisha kwenye ibada yetu. So ninapowakaribisha kwenye viti, kama kuna kiti kiko mbele yako utakisongea na itakuwa ni muhimu. Kama kuna kiti mbele yako kisongelee, na wanyuma pia nasonga namna hiyo namna hiyo, na inakuwa ni mzuri. Naomba tunaweza kurudi kwenye viti. Ya mara tena niseme karibuni kwenye ibada yetu. Ni ombi la moyo wangu kwamba Bwana anakwenda kutuhudumia na anakwenda kusema na mioyo yetu, maana ndiyo imefanya tufike hapa ili kwamba Mungu apate kutuhudumia na apate kubariki mioyo yetu, apate kutufariji na kuinua mioyo yetu, maana nyumbani kwa Mungu tu ndiko tunaweza kufarijiwa, ndiko tunaweza kuinuliwa. Kabla sijaleta neno la Mungu, nimlete mke wangu wasalimu na itakuwa ni ya muhimu.
Kanisa, Bwana asifiwe. Tusalimiane ili sababu ya Bwana. Bwana atukuzwe. Ya asubuhi njema, nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi. Namfurahia sana ni kwa sababu bado ya kunipenda na bado ya kunijulisha kwamba bado anaandaa makao ni kwa sababu yangu. So sitachoka, sitapungukiwa na sitaangalia nyuma, bado nachuchumilia yaliyo mbele, ni kwa sababu ninajua hakika uhai wangu umefichwa pamoja na yeye. Asanteni kwa kufika. Mungu atubariki kwa pamoja tunapoendelea. Na asante kuchagua kuwa mahali hapa. Na ninaombi tu moja nitakutuma siku ya leo, sitaki kunena mambo mengi, ya kwamba wakati kwaya imekuwa ikiimba, kuna neno tu limeingia ndani ya moyo wangu ya kwamba tuombe, tusaidiane maombi.
Tunahitaji huduma ya daktari hapa. Bwana asifiwe. Mnajua daktari? Imagine next Sunday inawezekana hatuko na yeye. Anaenda tena Kakuma kule mbali sana na tunamhitaji. Si tuombe Mungu kwamba amfungulie tu nafasi. Bungoma County hii ni kubwa sana. Bwana asifiwe. Omba ombi ukiwa mbele za Mungu. Hiyo ni mimi nimekutuma sasa. Mimi ninahitaji huduma yake hapa na Mungu atatusikia na atamfungulia njia, atapata kazi hapa karibu. Bwana asifiwe. Pia vijana, asanteni ambao bado mnajibidisha, tuzidi kukutana asubuhi saa 1:30 na Mungu awabariki sana. Asante mchungaji.
Tumappreciate mama kwa makofi. Yeah, daktari wewe ni kupokea tu. Kaunti ikitana na uende uapply, top 10 utakuwa hapo unachukuliwa. So amini Mungu itakuwa ni. Yeah, nataka tulishiriki neno la Mungu kwa dakika chache, Bwana atakazo nijalie. Naomba kuzungumza kidogo kuhusu kutumia muda vizuri. Muda tulio nao chini ya jua ni mchache, ama siku tulizo nazo, asante, ama siku tulizo nazo hapa duniani si nyingi, ni chache, na ni vema na ni muhimu kutumia muda wetu vizuri wakati Bwana ametupatia. Nimegundua kitu kimoja ya kwamba kama mhubiri anavyosema, yote ni ubatili, ni kweli. Fahari na vitu vinavyoonekana ni vya muda tu, si vya milele. Na kwa sababu hiyo nimeelewa, na Mungu amekuwa akinisaidia. Yapata mwezi mmoja uliopita, Mungu aliponipa ujumbe huu ya kwamba ni vema kujua kutumia muda wetu vizuri, ya kwamba hatuna siku nyingi za kuishi na maisha marefu ya kukaa duniani, na siku Bwana ametupatia tunaweza kuzitumia kwa utukufu wa Mungu ili kwamba Mungu ajitwalie sifa. Naomba nisome kwenye kitabu cha Mhubiri mlango wa 5 ama mlango wa 5 sura ya 18 ama fungu la 18. Maandiko yanasema hivi, Mhubiri 5 na mstari wake 18, ya kwamba tazama, mimi niliyoona kuwa ndiyo mema na ya kufaa ni mtu kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yote anayoifanya chini ya jua siku zote za maisha yake alizopewa na Mungu, maana hilo ndilo fungu lake. Tazama, mimi niliyaona kuwa ndiyo mema na ya kufaa ni mtu kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote anayoifanya chini ya jua siku zote za maisha yake alizopewa na Mungu, maana hilo ndilo fungu lake. Maneno haya ya Mhubiri, yamkini wengi wanasema kwamba kitabu hiki kimeandikwa na Suleimani. Scholars wanasema kwamba yamkini kwamba kitabu cha Mhubiri kimeandikwa na mwana wa Daudi ambaye alikuwa akiitwa Suleimani na ambaye amekuwa mchungaji kwa hekima, ameandika mambo haya. Na kwenye kitabu cha Mhubiri kutoka mlango wa kwanza mpaka ule wa 12 kurasa 12, huyu ndugu ameizungumzia tu hekima na maisha ya mtu duniani. Si sana upate kwamba amemzungumzia Mungu sana, lakini amezungumza hali ya maisha ya kila wakati tunayoishi katika hekima yake. Anasema kwamba nilipotafuta tafuta na katika kuchunguza chunguza, ambayo nimeona kuwa ndiyo mema na ya kufaa, kitu ambacho huyu mhubiri amechunguza na kuona kwamba ni mema na ya kufaa, Ni mtu kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yote anayofanya chini ya jua, siku zote za maisha yake alizopewa na Mungu, maana ndilo fungu lake. Huyu ndugu anasema kile nimechunguza na kile nimeona ambacho ndicho chema nacho cha kufaa. Hajasema ni kujenga majumba, ijapo majumba twahitaji, maana ni baadhi ya fungu mwanadamu amekwisha kupewa na Mungu. Lakini kwa maneno machache amesema niliona mema na ya kufaa ni mtu kula na kunywa siku zako zote ulizopewa na Bwana za ubatili mtupu. Nilichochunguza na nimeona ni ya kufaa ni mtu kula na kunywa. Hiyo ndiyo mhubiri anayosema, niliyochunguza kwa hekima na kwa maarifa na nikaona ya kwamba yamefaa ni mtu kula na mtu kunywa na kujiburudisha. Anayo mambo kama matatu anayosema ni mtu kula na kunywa na kujiburudisha. Kujiburudisha inaleta ufahari, ndiyo hiyo kuwa na majumba mazuri, magari ya kifahari na starehe zingine zozote mwanadamu anaweza kuwa nazo chini ya jua. Maandiko yasema siku za mwanadamu ni miaka 70 na akiwa na nguvu ni miaka 80. Lakini maandiko yanasema siku za mwanadamu alizopewa na Mungu ni miaka 70 na akiwa anayo nguvu ni miaka 80. Sitaki kuuliza walio na miaka 70, lakini maandiko yasema siku za mtu ni miaka 70, akiwa na nguvu ni miaka 80. Wewe ndio unajua miaka yako, na kwa miaka yako unaondoa, unapata hesabu ya miaka yako ni ipi. So katika hizo siku Bwana amekupatia zako za maisha chini ya jua. Mhubiri katika kitabu cha Kohelethu ama katika kitabu cha Mhubiri 5 mstari wa 18, niliyoona kwamba ndiyo mema na ya kufaa ni mtu kula na kunywa. Hakuna kitu kikubwa chini ya jua Mungu amempatia mwanadamu cha muhimu na cha maana kuliko kula na kunywa. Niliwafundisha yapata mwaka mmoja uliopita ya kwamba chini ya jua kila kitu kina majira yake, wakati wa kurusha mawe, wakati wa kurokota mawe, wakati wa kufa na wakati wa kuzaliwa, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Na nikaeleza ya kwamba hata wakati wa kula na wakati wa kutokula, maana kuna miaka itakayofika hautaweza kula, kile unachokula unakitema. Kwa hivyo kuna wakati wa kukula na kuna wakati ambapo hautakula. Kuna miaka itakayofika utahitaji kula lakini hautaweza. Lakini utakachoweka kwenye mdomo wako utakuwa unakitapika ama unakitoa kwa mdomo, maana chini ya jua kuna wakati wa kila jambo, wakati wa kukula na wakati wa kutokula, maana ni maisha ya mwanadamu.
Mhubiri anasema, nilichochunguza nacho nimeona ni chema, ni mtu kula na kunywa na kujiburudisha katika mema yake yote anayofanya chini ya jua siku zote za maisha aliyopewa na Mungu. Maana hilo ndilo fungu lako, maana hiyo peke yake ndicho Bwana amekupatia. Hakuna kitu kikubwa chini ya jua mwanadamu amepewa na Mungu. Alichopewa na zawadi aliyopewa kubwa na Mungu chini ya jua ni wewe kula na kunywa na kujiburudisha katika mema yote Bwana amekupatia. Nilichochunguza na kuona cha kufaa nacho ni chema. Anasema nilichoona na kuchunguza na cha kufaa nacho ni chema, ni kitu kimoja tu, ni kula na kunywa na kujiburudisha. Mambo kama matatu pekee: kula, kunywa, jiburudishe kwa mema katika kazi yote unayofanya chini ya jua. Ujiburudishe kwa mema ambayo unayofanya chini ya jua, maana hilo ndilo fungu lako Bwana amekupatia. Ndugu zangu wa Kristo, muda tulionao si mwingi. Muda wa kukaa chini ya jua si muda mrefu, ni siku chache, ni siku fupi, lakini tunayo majukumu ya kufanya, na jukumu tulionalo ni hayo nimezungumzia hapo juu. Ukisoma sura ya 19 anasema tena kwa habari za kila mwanadamu ambaye Mungu amempa mali na ukwasi, akamwezesha kula katika hizo na kuipokea sehemu yake na kuifurahia amali yake. Hiyo ndiyo karama ya Mungu. Mwandishi anaendelea kusema tena, mimi niliyoona, tena kwa habari za kila mwanadamu ambaye Mungu amempa mali na ukwasi, akamwezesha kula katika hizo na kuipokea sehemu yake na kuifurahia mali yake. Hiyo ndiyo karama ya Mungu. Yaani karama ama zawadi ambayo Mungu amempatia mwanadamu. Mhubiri huyu anasema katika habari ya kila mwanadamu ambaye Mungu amempa mali na ukwasi. Mali na ukwasi. Ukwasi kwa Kiswahili chepesi ni heshima. Anasema huyo aliyopewa mali na Mungu na akapewa ukwasi ama heshima, akamwezesha kula katika hizo na kuipokea sehemu yake na kuifurahia amali yake. Hiyo ndiyo karama ya Mungu. Huyo aliyepewa mali akapewa heshima, Bwana akamwezesha kula katika hizo na kuipokea sehemu yake na kuifurahia amali yake. Hiyo ndiyo karama ya Mungu. Ndugu, madamu tunayo afya, madamu tuna uzima, Bwana tujalie, Bwana tusaidie kuifurahia kile ambacho Bwana ametupatia. Ndugu zangu wa Kristo, ikiwa Bwana amekujalia kula chochote, ni utajiri mkubwa. Bwana asifiwe. Kuna wakati mimi nilikula nyama sana na nilipenda sana, lakini leo kama nitakula nyama Vipande vitatu peke yake, vipande vitatu vya nyama tu, siwezi pitisha. Lakini chakula cha mamboga na nitakula zaidi. Nilikuwa nikifikia usiku, nilipokuwa nikifikiria haya, nikaona ni siku za ubatili tu, ya kwamba nilichopenda siwezi nikakula zaidi. Wewe uliyejaliwa kula chochote, tukuza Bwana, mshukuru Mungu, maana huo ndio utajiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka niwafundishe kitu ambacho kutoka leo utaona maisha yako ni madogo. Fanya bidii kwa kile unachokifanya sasa. Bwana asifiwe. Ya kwamba huyo aliyejaliwa heshima, ukwasi na mali, Bwana amempatia kitu cha dhamana. Kula na kunywa katika hizo na kuzipokea sehemu yake na kufurahia hiyo amali yake, ndiyo karama ya Mungu. Kwa kuwa mtu hatazikumbuka mno siku za maisha yake, kwa sababu Mungu hatamkubali katika furaha ya moyo wake. Kwa nini tunaelezwa? Mhubiri anasema kwa kuwa mtu hatazikumbuka mno siku za maisha yake. Hautazikumbuka sana siku za maisha yako, kwa sababu Mungu humtakabali katika furaha ya moyo wake. Mwanadamu akishaondoka, hautazikumbuka siku za maisha yako, kwa kuwa mtu hatazikumbuka mno siku za maisha yake, kwa sababu siku za maisha yako hutaweza kuzikumbuka. Ndipo mhubiri amesema katika sura ya 5 ya kwamba niliyoona chini ya jua na nikachunguza nikaona ni mema na ya kufaa, ni mtu kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yote unayofanya chini ya jua. Mhubiri anasema niliyochunguza nikaona ni ya kufaa na ni mema, si kitu kingine, ni mtu kula na kunywa na kujiburudisha katika kazi ya mikono yako siku zako zote ambazo Bwana amekupea chini ya jua. Na hapo tukasema aliyopewa ukwasi na heshima na akapewa na mali, akala katika vitu hivyo, mtu huyo ameipata karama ya Mungu. Jina la Mungu litukuzwe. Kwa kuwa mtu hatazikumbuka siku za maisha, kwa sababu Mungu mtakabali katika furaha ya moyo wake. Siku zako hautazikumbuka, zikikoma zimekoma. Kwa hivyo unachohitajika kufanya leo kifanye kwa bidii. Amen. Unachohitajika kufanya leo katika siku za maisha yako kifanye kwa bidii. Kwa hivyo kile ambacho unachokifanya leo kifanye kabla hizo siku zijafika. Unachofanya katika siku za maisha unaweza kukifanya leo. Mhubiri anasema nilichoona, nikatazama, nikaangalia, nikaona ni chema na cha kufurahisha katika siku za mtu alizopewa na Mungu chini ya jua ni kula na kunywa. Kama unaweza wa kula, kunywa, na kama unaweza wa kunywa, fanya kwa bidii. Haleluya.
Mimi nafurahia na mtu ambaye wakati wa kukula haongei. Huyo mtu mimi nampongeza. Anaongea akimaliza, huyo ni mtu anajua kutumia muda. Maana kuna wakati utahitaji kula hautaweza. Kama unakula leo kula. Ambia mtu kama unakula kula. Na umwambie huo ndio utajiri. Uambie mtu huo ndio utajiri. Kama unaweza kukula leo nimwambia mimi leo nikikula nyama ni vipande vingapi? Na kuna wakati nusu ningeitembeza. Niitembeze na niulize imeenda wapi. Lakini leo vipande vingapi? Vitatu peke yake. Siniulize kwani una miaka ngapi? Yangu ni mingi. Nilieleza mtu miaka yangu juzi akashtuka. Akashtuka. Akaniambia serious? Na kwa sababu tulikuwa tukitembea nikamtolea kitambulisho akaniambia ndio hii. Alishtuka. Nikamwambia kwa unapiga hesabu ya miaka ngapi? Akaniambia, nikamchekelea. Siku ambazo Bwana amekujalia. Na nikamwambia kwa miaka mingine 70 bado nitakuwa very strong. I'll be very strong. Very, very, very strong. Furahia kile ambacho unachofanya sasa. Mhubiri 9 mstari wa 7 anasema nini? Anasema hivi katika mstari wa 7. Ama nianze mstari wa 6. Mapenzi yao na mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote. Imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Mapenzi yao na machukizo yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hayana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Kabla sijaenda katika mstari wa 7, hebu nisikilize mtu wa Mungu, ya kwamba mapenzi na machukio yao na husuda yao, sema mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Hao ni akina nani? Ni marehemu. Ati ni nani? Ni marehemu wote walio lala. Mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja nao. Hawana lingine wanalolijua, hawana sehemu tena katika jambo lolote linalofanyika chini ya jua. Hawana sehemu yoyote. Ki-English nasemaje, madam?
Their love,
Their love, their hate, and their jealousies
their hate, and their jealousy have long since vanished.
have long since vanished.
Never again will they have a part in anything that happens under.
Never again they will have,
Will they have a part
will they have a part. Never again. Underline that word. And never again. Kabisa kamwe hawana sehemu yoyote. Malizia.
in anything that happens under the sun?
In anything that happens under the sun. Hawana sehemu yoyote iwe ya kukula na kukunywa na kujiburudisha.
Mapenzi yao, their love, machukio yao na husuda yao imepotea na wao, na hawana kamwe jambo lolote hao marehemu linalofanyika chini ya jua. Atukuzwe Bwana. Wewe na mimi tuko, tutumie muda vizuri. Bwana asifiwe. Hao marehemu waliolala, sijui kwa nini mambo haya Mungu amenisaidia, lakini nataka nikumbushe mtu, siku zetu ni chache za hapa duniani. Tumia muda. You know what? Wakati huyo marehemu ameondoka, ndio maana maandiko yanasema their love, eh? Mapenzi yao, matukio yao na husuda yao imepotea. Jose, that's why marehemu akiondoka, hata kama alikuwa mbaya kwa kijiji, hakuna mtu anaikumbukaga tena. Na tunapoandika eulogy yao tunasema alikuwa mtu mzuri, na mnajua alikuwa jambazi kwa kijiji, eh? Lakini matukio, mapenzi yao, matukio yao, husuda yao inapotea pamoja na wao. Nisikilize mtu wa Mungu, hata wewe uliyekuwa mzuri, huyo marehemu aliyekuwa mzuri, alisaidia watu kwa kijiji, alitoa mali zake kwa sababu ya watu, alibeba watu kwa barabara alipowapata. Atakapoondoka, hilo tendo lake ama tukio lake linapotea na yeye. Nisikie mtu wa Mungu, mwanadamu ana dhamana, dakika naishi. Nisikie mtu wa Mungu, mwanadamu ana dhamana wakati anafanya nini? Kanisa, una value right now. Eh? Una value? Lakini mradi umeondoka, your value is over. Hallelujah. Hallelujah. Ndio hata marehemu waheshimiwa wakubwa wakiondoka, wanaweka tu kwa kiwanja na watu wote. Hata nani akipita wanatazama, because value haipo. Nisikie, ambia mtu you have a value right now. Ambia mtu na dhamana sasa. Ambia mtu na dhamana sasa. Kwa hivyo kama unayo dhamana sasa, fanya unachoweza kufanya. Maana siku utaondoka, si wewe, huyu atakapoondoka. Maisha, dhamana yake, uzuri wake, mabaya yake, husuda yake inapotea na yeye. Na ukimaliza jioni watu wanakusahau na watu wanachinja mbuzi wanakula. Haleluya. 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 Watu wanafanya nini? Wanafanya nini? Familia yao. Familia yao. Nyinyi wote mkiondoka mkienda. Sema mkie. Hiyo familia inabaki kwa nyumba jio. Wanachinja mbuzi. Wanaku. Sema nera kiumagalira aliondoka. Sisi ndio tuko. Udhamana unaisha. Sasa mhubiri anasema niliyochunguza nikaona ni mema na ya kufaa ni mtu kula na kunywa na kujiburudisha. Huo ndio utajiri wako. Bwana asifiwe. Nilitembea na mtu mwingine, rafiki yangu, siku nyingine, na amekuwa akichekesha moyo wangu usiku wote nilipokuwa nikiyakumbuka haya. Aliniambia hivi, kama kwenda kwa ndege ndio itafanya afilisike, yeye ataenda naye. Na mimi nikamwambia hiyo nakuunga 100 kwa 100. Nakuunga 100 kwa 100. Nikamwambia hata mimi naye kwenda kwa meli kama nitafanya ni nini, nitaenda na sitaanza na meli. Niliambia mama juzi, you know, nikienda leave mimi nitaenda tu Nairobi na baadaye, na si kwamba sijaenda Nairobi, nimeenda mara mingi. Na nikamwambia unajua nafanya nini? Nitaenda tu asubuhi nifike, nikifika niingie train Huyu nilimwambia juzi, wiki moja imepita, niingie train niende hiyo SGR, niende Mombasa, nishuke asubuhi, nizunguke, nikule lunch, baadaye niabiri ingine jioni, nifike Nairobi, nipande basi nikuje Juja. Haleluya. Kaniambia tena fanya hivyo tu, maana najua kutumia sa muda. Unaona kama nilifikia vibaya? Wewe unaonaje?
Uko sawa.
Hebu jihoji, wewe unaonaje? Wewe unaonaje wewe? Mwanadamu akiondoka dhamana yake imeisha. Mstari wake wa 7 inasema, basi wewe enenda zako, maana kama mapenzi yao na machukio yao na husuda imepotea pamoja na wao, na hawana tena sehemu lolote. Imagine hiyo ndugu aliyeniambia anaweza penda kwenda ndege na ifike kama hajaenda, unaona hiyo hasara? Unaona hiyo hasara leo? Si afadhali aende sasa hivi? Eh? Maana hiyo ndio fungu lake, ndio utajiri wake. Maana ikiondoka zote zimepotea. Anasema mstari wa 7, basi kama ni hivyo, wewe enenda zako ule chakula chako. Unaona inaturudisha pale juu. Enenda zako ule chakula chako. Kama hao marehemu walioenda mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea pamoja na wao, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote linalofanyika chini ya jua. Hawana, never again, hawana chochote, hawajui chochote kinachofanyika chini ya jua. Sasa inazungumza na walio hai. Basi wewe enenda zako ule chakula chako. Haleluya. Haleluya. Mkitoka hapa eneni mkuu. Na wapa ruhusa, mkitoka hapa eneni ufanye nini? Kule. Enenda zako ukule chakula chako tena kwa furaha. Kama sijui Biblia inasema hivyo. Wewe nenda zako ule chakula chako kwa furaha, unywe mvinyo yako kwa moyo wako kuchangamshe, kwa kuwa Mungu amekwisha kuzikubali kazi zako. Enenda ule chakula chako tena kwa furaha, moyo wako ukaburudike, na mavazi yako yawe meupe siku zote, na kichwa chako kisikose marhamu. Haleluya. Na mavazi yako yakuwe meupe siku zote. Yeah, be smart always. Na kichwa chako kisikose mafuta. Verse 9. Uishi basi kwa furaha pamoja na mke wako. Hapa ni kama hasa mhubiri anagukia wanaume. Ni kama anaambia za wanaume. Uishi kwa furaha na mke wako. Maana inasema uishi kwa furaha na mume wako. Kwa hivyo nani anaadresiwa hapa? Nani anakuwa anaadresiwa hapa?
Wanawake.
We, kanisa, nani anaadresiwa hapa?
Wanawake.
Wanaume wana jukumu la kufanya. Lakini wanaume wa karne ya leo wanataka wafanyiwe. Uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye katika siku zako za ubatili. Uishi kwa furaha na mke wako umpendaye siku zote za maisha yako ya ubatili. Uishi kwa furaha na mke wako umpendaye siku zako zote za ubatili. Haleluya. Kama kuna mwanaume yuko hapa haishi na mke wake kwa furaha siku zake zote za ubatili, anajuta karibuni. Karibu. Anajuta. Haleluya. Anajuta nini? Kwa hivyo kuna wanaume hawaishi na wake zao kwa furaha. Unajua kuna wandugu na wameokoka lakini watu hiyo ni kuishi kwa furaha. Ha?
Uishi kwa furaha. Kwa hizo siku zako umepewa na Mungu. Uishi na mke wako umpendaye siku zote za maisha yako za ubatili ulizopewa chini ya jua, siku zako za ubatili wako, maana huo ndio sehemu yako ya maisha, na katika taabu zako ulizotaabika chini ya jua. Hiyo ndiyo fungu lako, kuishi kwa furaha na mke wako na watoto wako, mkila na mkinywa na kujiburudisha katika siku zako ulizopewa na nani? Haleluya. Na wale wajaoa sasa na wajaolewa wafanye nini? Leo tunahubiri na nini? Na wale wajaoa na wajaolewa wafanye nini? Eh? Ati waonje muda. Wangoje muda wao. Na siku zinaenda. Na miaka zote ni 70. Na hapo na miaka kadhaa. Amebakisha 50. Aongoje tena. Atafurahi siku gani? Aolewe na aoe. Kama siku zake zimefika. Na si watoto. Kama siku zake zimefika. Oh, pigia Bwana Yesu makofi. Hii ni maisha ya hapa duniani. Maana huko hatuolewi na hatuoi. Ikiwa huyo ameelezwa yeye aliye na mke aishi na mke wake kwa furaha na mke wake mpendaye siku zake zote za maisha yake za ubatili alizopewa na Mungu chini ya jua, huyo naye hana aharakishe afanye hivyo. Si tulisema ujumbe wetu ni kutumia muda. Kama unaweza kukula, kula mzuri. Si umesikia hawa marehemu machukio yao, mapenzi yao, husuda yao imeenda na wao? Na umesikia mtu ana dhamana the moment anaishi. Hata kama ni pastor wa kina nani, ana dhamana wakati, lakini akiondoka dhamana yake inafanya nini? Inaisha pale pale. Amen. So kama anajua afanye kazi kwa bidii sasa, ndio mimi nafanya kazi kwa bidii kuhubiri. Amen. Fanya kazi kwa bidii, maana maandiko yanasema mstari wa 9, lolote mkono wako upatalo, lolote mkono wako utakaolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko unakoenda. Bwana asifiwe. Lolote mkono wako upatalo kulifanya, lifanye kwa bidii. Tumia muda vilivyo. Lolote mkono wako ulipatalo kulifanya, ulifanya kwa bidii, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko unakoenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa unataka kujiendesha uende haraka, uende wapi? Na hakuna kazi huko. Si kazi iko hapo? Eh? Bwana asifiwe. Huko ndo nataka kwenda haraka haraka ati nini msiponifanya nini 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 nitajifanya. Aende wapi? Umesikia watu kama hao? Na ni vijana wadogo wadogo na wasichana wadogo ati mimi kama mtu anipeleka hiyo shule nilikuwa nikitaka nitakuja shule. Aende wapi? Akafanye nini? Na ako na miaka 20, aende wapi? Ni wapi anataka kwenda? Anataka kwenda wapi? Na hata hapa hakuna kitu amefanya. Na huko anataka kwenda, Biblia inasema huko hakuna shauri, ni kunyamaza, hakuna kazi. Ngapi anataka kwenda? Hakuna mtu anataka kwenda. Kaa hapa tufanye kazi. Tujenge ofisi. Sasa unataka kuona nani anajenga ofisi? Tukae hapa tufanye nini? Tujenge ofisi.
Biblia yako imesemaje kwa Kiingereza, madam? Verse 10.
Whatever your hand finds to do,
Whatever your hand finds to do,
do it with all your might.
do it with all your might. Zifanye na ishoka, zifanye na nguvu zako zote.
For in the grave
Maana kaburini huko unataka kwenda
where you are going, there is neither working nor planning nor
hakuna kufanya kazi wala hata kuplani hakuna. If you want to plan, plan now. If you want to plan, plan. Hebu rudia hiyo, hiyo imeniingia.
there is neither working
There is neither working nor planning.
nor planning.
Neither working nor, if you want to work, work now. Wake up early in the morning at 6, go to work and work. Because huko unataka kwenda hakuna kufanya kazi wala kupangilia. Unataka kwenda wapi? Huko hakuna kufanya kazi na hakuna kupanga. Ni wapi tunapanganga? Unasema hutaki kupangwa. Biblia inasema huko ni kuna panga, hapa tunafanya nini? Huko nataka kwenda. Filipo, si wewe unaenda. Huko hakuna kufanya kazi na hakuna, malizia madam.
There is neither working nor planning,
There's neither working nor planning,
nor knowledge,
ama hekima ama maarifa.
nor wisdom.
Hakuna hekima na maarifa. So kama una maarifa itumia wapi? Kama una maarifa itumia wapi? Na kama una hekima itumia wapi? Kama una maarifa tumia wapi? Tueleze, tukifanya hii church hivi tunaweza kuifanya vizuri sana. Tukifanya hivi tunaweza kuboresha. Huko unataka kwenda hakuna hekima wala maarifa. Maarifa tunahitaji wapi? Nieleze. Utajiri mwingi umelala makaburini. Utajiri, wisdom and knowledge imelala pale makaburini. Watu walioenda na hekima na maarifa, ambako tumeelezwa huko hakuna kupanga na hakuna kufanya kazi. Hekima na ufahamu and knowledge and wisdom and a lot of wealth imelai pale makaburini. Mtu alienda nayo tu. Amen. Si Jose anasema, lakini si wewe. Si Jose ni wengi. Si hata Jose Camargo alikuwa. Tunaposema Jose, Jose ni wewe. Unajua Jose Camargo? Akienda na anajua kucheza hii keyboard. Si ameenda na hekima yote. Ameenda na nini? That's why nafurahi napoona Jose akiambia watu kujeni. Finya finya hiki. Anataka kuachilia knowledge. Nitaka kutumia mfano wa kusema ya kwamba lolote uwezalo kulifanya lifanye sasa. Ujuzi ulionao inaweza kutusaidia kuboresha kanisa la Kristo, maisha yetu ya kila siku, mahali tunaweza kuboresha society, mazingira ambayo tunaishi. That knowledge and wisdom tuitumie sasa, maana huko hakuna kupanga wala kufanya kazi. Haleluya. Sasa hatutaki kufanya hapa kazi kanisani, unataka ukafanya wapi? Uliza mtu, hutaki kufanya kazi hapa kanisani, hata huko kwa society hutaki kufanya. Sasa unataka kufanya nini? Kuna mahali utasoma pale inasema basi faida yako ni nini? Mhubiri anauliza pia faida yako ni nini? Ni nini? Kanisani hutaki kumtumikia Mungu, hata leo hujakuja, na kile kimefanya usikuje leo ni mambo madogo tu machache, na tumeelezwa muda wetu ni mfupi wa kukaa hapa duniani. Siku zote za ubatili tulisema maisha ya mtu ni miaka 70 minus ambayo uko nayo. Ona hiyo umebaki nayo, ona ile siku ni chache na hutaki kutumia. Make use of that time. Leta hiyo hekima, leta hayo maarifa, ule na unywe na ujiburudishe, maana huko uendako hakuna kufanya kazi. Nikarudi na kuona chini ya jua kwamba Si wenye mbio washindao katika michezo. Unaona vile Mungu anasema, nikarudi tena nikaona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio wanaoshinda. Imagine, nikarudi nikaona tena chini ya jua si wenye mbio wanaoshinda. Imagine, tunaamuka asubuhi na kimbia, si wenye mbio wanafanya nini? Wanashinda. Nikaona pia ya kwamba si wenye mbio wanashinda katika michezo, wala sio walio hodari washindao vitani, wala sio wenye hodari washindao vitani. Aha. Wala si watu fahamu, si watu wa ufahamu wapatao mali. Sikia hekima ya mhubiri. Pia si watu wa ufahamu wapatao nini? Ndio maana tumesema huko unaenda knowledge and wisdom I work. Unaona? Lakini anasemaje anapomalizia? Wala wenye ustadi wapatao upendeleo. Si watu walio na ustadi na ujuzi wanaopata upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata. Lakini wakati na bahati. Ambia mtu, lakini wakati na bahati huwapata. Nisikilize mtu wa Mungu. Si hao wenye mbio wanaoshinda, si hao wenye mbio wanaoshinda katika michezo, wala sio wenye uhodari wanashinda vitani, si wenye hekima wanapata chakula, si wenye hekima wanapata chakula, wala si wenye ufahamu wanapata mali, wala wenye ustadi wanapata upendeleo, lakini ni bahati na wakati huwapata wote. Ni bahati na wakati. Sasa wewe kama hujafanikiwa hayo, ni bahati ya kupata. Haleluya. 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 Ni bahati ya nini? Sasa tunataka kusema jambo lingine, lakini utasema sasa anasema hivyo kwa nini? Victor, you are driving today. You have the dream car ambao ulitamani, maybe natumia Victor. Si Victor ni wengi hapa, tumesikia kuna Victor mwingine. Sasa unatafuta mgani? Sasa he's driving today, you are not driving today. Si bidii, si ufahamu, si ujuzi, si hekima, si maarifa, ni bahati na wakati. Sasa ni bahati yake. Na mimi ambaye si drive today, ni bahati itafanya nini? Itaniangukia. You never know. Naweza ondoka kwenye ibada hii na bahati Paul ikuangukie. And Sunday kuja hapa na V8. Glory to God. Unasema hallelujah, amen. Ni bahati na wakati. Maandiko yanasema mhubiri ya kwamba nikaona chini ya jua si kwamba wenye mbio wanashinda katika michezo, sio walio hodari wanaoshinda vita, si wenye hekima wanapata chakula, si watu ufahamu wanapata mali, wala wenye ustadi wanapata upendeleo, lakini ni wakati na bahati huwapata. Lakini ni wakati na bahati inawapata. So mapungufu nilionayo si kwamba siwezi nikayapata, ni bahati na wakati hujafika. Huyu aliye naye ni bahati yake ilifanya nini? Ilitangulia ikampata. Na maandiko yanasema inawapataka wote. Inawapata wote. Ni wakati haujafika. Lakini kwa miaka hiyo Bwana amekupatia, ndugu Joseph, unaweza pewa kitiriki hata kama hauna uwanja. Unaenda unaomba kwa mwenye yako naye. Yaani unapewa ndege, unaenda airport unaipaka. Alafu unapanda nyingine unakuja kwa Mungu ana upendeleo. Akifika kubariki anafanya nini? Ni wakati na bahati na wapata. Ndugu, ni wakati na bahati na tupata na inatuangukia sisi zote. Soma hiyo kwa Kiingereza pale. Ya soma tu verse 11 yote kwa haraka madam.
I have seen something else under the sun,
Nimeona kitu Chini ya jua.
The race is not to the swift,
Si wale tu wanaoshinda michezo.
or the battle to the strong,
Ama vita ni kwa wale walio na ushindi na una uwezo.
nor does food come to the wise,
Na hata chakula hakijangi tu kwa wenye hekima,
or wealth to the brilliant,
ama kwa hao walio na ustadi na ujuzi,
or favor to the learned.
ama upendeleo kwa watu waliosoma, to the learned.
But time and chance happens to them.
A
Time and chance
time and chance happen to them both.
happen to them both.
Bwana asifiwe. Maana mwanadamu hajui wakati wake, kama samaki wanaokamatwa. Shida ni kwamba hatujui muda na wakati. Maandiko yanasema, nakwenda kumaliza. Maana mwanadamu hajui wakati wake kama samaki wanaokamatwa. Hajui wakati wake kama samaki. Samaki anajua wakati wake wa kukamatwa? Eh? Unafikiri kama samaki angejua wakati wake wa kunyavuliwa angeenda kwenye nyavu? Hawezi enda. Naye mwanadamu, Mhubiri anasema mwanadamu naye hajui wakati wake kama samaki. Bahati huangukia watu wote kwa wakati moja, lakini our timing. Sema timing. Sema timing. Tumesema ni kila mtu na wakati wake na bahati. So that timing ndio inatushinda. Si kwamba walio navyo, ni time, your timing. Haujui kungojea mahali Mungu anakujia, your timing. Maana wakati na bahati inawaangukia wote. So mwanadamu hajui wakati wake kama samaki wa kukamatwa kwenye nyavu, ama ndege wanaonaswa mtegoni. Kadhalika wanadamu hunaswa katika wakati mbaya unapoangukia kwa ghafla. Pia nimeona hekima chini ya jua. Sitaki kueleza mambo mengine. Ndugu, kila mtu ana wakati na bahati, na unatupata si wote. Si wenye mbio wanaoshinda, sio walio hodari wanashinda vita, si wenye hekima wanapata chakula, wala wenye ufahamu wanapata mali. Ni wakati na bahati hutuangukia wote. Bwana asifiwe. Ni wakati na bahati. Ngoja wakati wako, na kile uko nacho tumia kwa furaha. Amen. Kama unatembea, tembea kwa furaha, ukingoja wakati na bahati. Haleluya. Na katika kula kwa kula tofauti, kula na chakula kwa furaha, ukingojea wakati na bahati. Na bahati. Tumia muda wako vizuri. Mwisho Mhubiri 12 anasema hivi na mstari wa 13. Yeah. Anasema hivi. Naona Yesu ameniongezea dakika kidogo. Thank you. Nilikuwa nataka kuketi mimi. Anasema kwa maana mstari wa 13 anasema hivi: hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha kusikiwa. Mche Mungu, zishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa njema ama likiwa mbaya. Mhubiri mwisho anasema hii ndiyo jumla ya mambo yote. Hata baada ya kufanya hayo ambayo tumeyasema, Biblia inasema hii ndiyo jumla ya mambo yote. Amen. Umche Mungu, maana Mungu ataleta hukumuni kazi ya kila mmoja wetu. Hata baada ya kula na baada ya kujiburudisha na baada ya kufurahia mke wa ujana wako, Biblia inasema umche Mungu, maana Mungu ataleta hukumuni kazi ya kila mmoja. Haleluya. Hapa ndipo kuna hofu sasa. Jumla ya mambo yote yamekwisha kusikiwa ni hii, umche Mungu. Bitafanya mambo hayo yote, wewe mche Mungu. Katika kula na kunywa na katika kujiburudisha. Ndugu zangu wa Kristo, umche Mungu.
Maana Mungu ataleta hukumuni kazi ya kila moja. Umcha Mungu, zishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo inampasa mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa njema ama likiwa mbaya. Hizo siku Bwana ametupatia za ubatili wa kuishi hapa duniani, kama tulivyosema nilipokuwa nikianza, ni ya kwamba niliyoona ni mema na ya kufaa, ona ni njema na linalofaa ni kula na nikawaeleza kuna wakati mwili wako utakataa, unatema kile unachokula, si ndio? So kile jambo nimeona chema na kizuri ni kula na kunywa katika siku za ubatili ambao Bwana amenipatia. Nifurahie siku zile Bwana amenipatia hapa chini ya jua. Nifurahie mke wangu siku zangu za ujana. Bwana asifiwe. Uishi kwa furaha na jamii. Hiyo ndio fungu lako. Na tumesema pale ya kwamba machukizo ya hawa na pendo lao limeondoka na wao na limesahulika. Na ndio maana niliwaambia mtu akishaondoka mabaya na mema yanapita. Mabaya na mema yanapotea pamoja na wao. Hata kama wewe ulikuwa mzuri ndugu, mema yako na mabaya yako yanakwenda na wewe. Hata kama ulifanya mema yote, siku naondoka, huo wema wako tunasahau. Haleluya. Tutasema hiyo dakika chache na tunasahau, na kumbukumbu lako halitakuwepo tena. Biblia ilikuwa inasema mahali sijasoma, maana kumbukumbu lao halitakuwepo tena. Kwa sababu hiyo, ndugu zangu, muda Bwana ametupatia tuutumieni vizuri. Nyakati Bwana ametupatia chini ya jua, usipoteze muda. Lolote mkono wako upatalo kulifanya, lifanye kwa bidii. Kama ni kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu sasa, ndugu zangu. Haleluya. Nisikilize ndugu napomaliza. Kama ni kumtumikia Mungu, mtumikie sasa. Kama ni kuenda fellowship, enda sasa. Kama ni kufunga na kuomba, omba sasa. Kama ni kuimba, imba sasa. Kama ni kufanya chochote, mkono wako upatao kufanya, kifanye sasa. Hayo mengine yote hayana kumbukumbu, lakini kile umefanya kwa ufalme. So don't waste your time. Komboa muda wako, rekebisha mahali katika jina la Yesu, maana huko uendako hakuna hekima na ufahamu, hakuna kupanga na hakuna kufanya kazi. Kama unafanya kazi, amka mapema, enda ukafanya kazi and you plan very well. Praise be the name of the living God. Know how to plan. Jua jinsi ya kupanga. Mtu mmoja alisema, if you don't plan, you plan to fail. Kama hupangi kufaulu, unapanga kufanya nini? Kuanguka. So katika maisha haya, kama huyapangi kufaulu, unapanga kuyaangusha na yanakwenda mbio, na utakuwa hujafanya lolote mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namaliza kusema hivi, kama hufanyi chochote, unapanga kufanya vibaya na siku zako zinaenda. Nilieleza miaka michache iliyopita, kuna watu kifika mbele za Mungu, ile muda tumekaa mbele za Bwana hata tujajaa sekunde. Hujajaza nini? Na unasema tuna miaka mingi. Ati mimi niliokoka 1978 na kutoka 1978 mpaka sasa 2024 sijaona kitu cha kunirudisha nyuma. Umefanya nini kwa hiyo miaka? Tukiweka pamoja hujajaza sekunde. Haleluya. Haleluya. Hata nifanye mazoezi na poketi chini, maana Jose amenipatia dakika 5. Umekuja hapa saa ngapi? Wachache. Unaona hapa nimepewa makaratasi na nani? Time management. Maana watu tunataka kukaa hapa.
Tufanye calculation ile muda tumekuja hapa. Ulikuja hapa saa ngapi? Praise and worship. Mlifika hapa saa ngapi? Saa 3. Tukaanza ibada. Saa 3 Josena mpaka sasa ni saa ngapi? Masaa mangapi? Masaa mawili. Sasa tuko tunaondoka. Tumeimba, tumemtumikia Bwana, tumetoa sadaka zetu, tugawane hiyo nafasi katika ufalme. Umefanya nini kwa ufalme? Alafu tuondoke hapa. Tutaenda kwa shughuli zetu, wengine kwa biashara, wengine mahali. Kutoka saa 6 utakapoondoka hapa, utarudi kwa nyumba saa 12:30. Umetumia masaa mangapi Joseph? Ha? Masaa 5 na nusu. Leo tu, lakini ya Mungu ilikuwa ngapi? Ilikuwa ngapi? Sasa tuna muda mdogo. Ha? Muda mdogo. Sasa ndio tumekuja kanisani. Tuangalie je, uliamuka. Uliamuka saa ngapi kwako? Wewe unajua ile masaa uliamuka. Ukafua nyumba, ukanini, ukanini, ukafanya ukafaa. Ukaenda kwa bafu ukajipodoa, ukajipondoa. Ukaweka earring, ukaweka hii ya damu, hii nini hii hapa hii inaitwa nini? Hii inaitwa nini? Wema hapo inaitwa nini? Ha? Ukafuta ukaona hii leo hii ndio kala yangu. Kulingana vile waliweka inaitwa sports ama pots. Kulingana ile waliweka hii iendi ni ya black. Weka black, ulipoangalia hivi ukaona tena ya black naye hii imeenda sana. Ukanini kidogo kidogo ukamix mix. Kitambo tokelezeke ni unataka. Hapo ukaenda kwa bafu ukavaa nguo ukavaa sketi, ukaangalia na si hii leo. Kuna watu hapo wametoa sketi hapa. Kabla hawaja yenye alivaa si yenye amekuja na yenye alivaa si yenye amekuja nayo. Ni time bado, ndio ukapata imekula hiyo time yako yo. Sasa ile muda umekaa hapo unaona vile ni kidogo. Tumia muda vizuri. Haleluya. Hata mimi nimecalculate leo nimekuja nimechelewa kidogo. Mimi ni miongoni mwa watu walivaa nikaona hii leo imekataa. Nikatoa. Watu mama ameshangaa mimi alikuwa ameona sio hiyo. Nikataa. Time. Ndugu, tuna muda mfupi. So, utumie muda wako kwa ufalme. Plan very well. Plan. Nimekuwa nasoma nikifundisha kuplan. Plan very well. Na wale mnakuja kwa ushirika, tunakumbuka nitamalizia na bado iko mtihani. Plan very well. Muda wetu ni mfupi. Tutumie muda wetu kwa utukufu. Miaka yetu ni michache. Hallelujah. Si Bwana awajalie neema hiyo katika jina.